Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwanza nashukuru kwa pongezi zenu na vile vile ninamshukuru Mungu kwa Shishi Food kuwa inapata mialiko, amini kupata wasanii wakubwa kuja kula hapa sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru Mungu pia, na vile vile ni the way ambavyo nimebrand biashara yangu. Kusema ya kwamba nisiishie tu kwenye chakula, kuna labda vitu tutegemea kuvifanya. Kuhusu alivyokuja Wizkid na Tiwa Savage tuliongea, lakini management zao kwa kweli ni ngumu kidogo, niwe mkweli. Nikaona bwana isiwe tabu, tutafanya tu siku nyingine panapo majaliwa, japokuwa wananikubali wenyewe 100%, lakini meneja wa Wizkid ananikubali sana na amearrange, iliingilia tu corona hapa katikati, lakini alikuwa amesha arrange kwamba nitaenda Nigeria tutafanya kazi na Wizkid. Hiyo ni ukweli, haina uongo, na ninaongea kila siku na meneja wa Wizkid. Ilikuwa shida ni kwa meneja wa Tiwa Savage kabisa, hiyo inajulikana, kila mtu na management yake. Tukisema kwenye swala la Mopao Mokonzi, Koffi Charles Olomide ambaye alikuja juzi hapa Jumanne, tangu amekuja kula chakula changu anakula tangu juzi alivyokuja hapa Shishi Food amependa chakula changu. Jana nikampelekea chakula changu na leo nimetoka kuwepo na Charles hotelini kwake hapo Hayat, nilipelekea chakula na vile vile tumefanya mazungumzo ya kuhusiana na kazi ya mimi na yeye. Kwa hiyo tumekubaliana wimbo ataandika yeye kwa lugha ya Kifaransa na English, kwa sababu tu amependa the way mimi nilivyo, kuanzia nikiwa kama owner wa Shishi Food, nikiwa kama binti, kama yes of course, na nikiwa kama artist. Kwa hivyo anapenda asiniache hivi hivi. Nitakwenda DRC Kinshasa kwao, tumeshakubali kwa Koffi, yes. Kweli naenda. Tatizo kuna watu hawaamini. Yaani shida iko wapi? Ndio nasema ninaenda, akienda anasafiri Ijumaa, tushazungumza. Nitakwenda Kinshasa kwa ajili ya kutengeneza wimbo na kushuti video. Ameniambia studio yake anao na ana hoteli yake kubwa ya nyota 5 ambayo ndo nitashutia na video hapo. Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba nimepata zali la mentali kwa Koffi Olomide. Yes. Hivyo kwa hiyo nafasi ambayo nimepata nzuri na sijaiacha ni hiyo. Kwa hiyo tuna communicate, tunawasiliana mimi na yeye. Mambo ni mazuri sana. Nadhani mnajua na binti yake yule, binti pia ananielewa na anafahamu kazi zangu.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.